Tunakuja kwenye Eid ya Udhiya, misikiti yote inazungumza habari ya kuchinja. Nabii Ibrahimu si kisa, misikiti 100 alafu hakuna aliyechinja. Faida yake nini? Kwa hiyo almuhimu ni wewe kuondoka na haya maneno. Ukiwa yatakutatiza basi Shekhe Junje yuko, Shekhe Simba yuko pale, utayaandika bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Mwisho katika wasia wangu ni kupongeze kwenye kuoa. Kwenye kuoa kwako ni kupongeze, na nitampongeza kila anayetaka kuoa, kwa sababu tuna hali ngumu sana katika jamii yetu sasa hivi. Nani olewa? Na anayeolewa pia nampongeza. Kwa nini nasema maneno haya? Ni kwamba wanaume ndugu zangu sasa hivi wamekuwa wachache sana. Wale waoaji wanaume wamekuwa wachache sana. Sasa tukimpata mtu anaoa au anataka kuoa, sisi lazima tuhakikishe tunaweka nguvu za kumpongeza. Na hili nitalitolea mfano kwa ufupi kabisa. Kwanza, kimaumbile ya Mungu alivyoumba, wanawake ni wengi kuliko wanaume, na kila mmoja ile analifahamu. Kwa hiyo wanaume wakisema hawaowi, basi huenda yakawa madhara ni makubwa sana. Kule Shivers wapi watu wataongezeka sana. Jambo jingine ambalo ni baya, mifumo ya wanaume Mungu alivyowapangia katika shughuli zao, huwa wanakufa wengi sana kuliko wanawake. Wanaume wanakufa wengi sana kuliko, kwa kadiri wanavyozidi kufa ndio wale wanawake wanazidi kuwa. Mfano hai tunao hapa Tanzania. Juzi ile tume ya rais inatoa taarifa, pana kitu cha kuzingatia pale. Waliokufa asilimia 95 ni wanaume. Hebu nafikiria tumewacha wajane wangapi bila kujali dini zao na umri wao. Asilimia 95 katika watu 500 na ni wanaume, wanawake wako wachache sana. Hivi tutawapeleka wapi wale madada zetu na wale mabinti zetu? Alafu balaa jingine sasa, kuna na ushoga nao umekuja kupunguza takwimu nao. Ukipata mashoga 500,000 na mabasha 500,000, jumla watu milioni 1, si ndio? Ina maana wanawake milioni 1 wamekosa wanaume, sababu hao ni wanaume watupu wameoana. Lazima watu wakioana tuwapongeze na tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba jambo hili ni la muhimu. Ndio maana tulivyopewa taarifa, mashekhe wote hawa wamekuja, wote wamekuja hapa. Lengo ni kuhakikisha tunaipongeza ndoa, tunaitia nguvu na tunawashawishi vijana wetu kuoa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Tutapata watoto wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.